Kila mwisho ni mwisho, kuna mwisho ambao ndio mwanzo.
Naam, na ndio mwanzo mkoko unaalika maua. Mtazamaji, tulikuahidi, basi tumekuja kutimiza kile tulichoahidi.
Ni kweli kabisa, tumekuandalia habari chungu nzima kutoka kwa wanahabari wetu mahiri, na ni furaha yetu kubwa zaidi kuungana nao.
Na vilevile kututeua kitovu bora kwa habari za kuaminika. Hivyo tutaangazia masuala ya mitandao ya kijamii. Kuna kwamba waziri wa mawasiliano na teknolojia ametoa onyo haswa kwa vijana Gen Z kutumia mitandao hiyo ipasavyo, la sivyo serikali itachukua hatua ya kufunga.
Naam, na hii leo tutakuwa tunaungana na wageni wetu muda usiokuwa mrefu, hivyo iwapo una swali zungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube, Kings Fraternity.
Kings TV, Kings Fraternity. Lakini kwanza tupate vidokezo.
Onyo kwa watumiaji wa mitandao visivyo, huku waziri wa mawasiliano William Kabogo akitishia kufunga.
Jopo jipya la IEBC laapishwa huku Martha Koome akilihimiza kujiepusha na ushawishi nchi inapojiandaa kwa uchaguzi mwaka 2027.
Vita dhidi ya unywaji wa pombe haramu yazidi kuendelea humu nchini. Hili limetokea baada ya wakazi wa Ndeiya, kaunti ya Kiambu. Tutajua ni lipi ama kipi kilichojiri.
Kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua amekashifu serikali kwa kuwanyima vitambulisho. Kunani?
Mtazamaji, karibu tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Mary Kimani.
Naam, na kukufahamisha tu mtazamaji ni kwamba leo tunakuletea taarifa zetu kutoka jengo kuu la shule ya Petans Institute of Business Studies. Mie nafahamika kama Pius Kariuki, twende nao.
Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia Bwana William Kabogo na ambaye aliapishwa hivi majuzi ameonekana kuanza kazi yake rasmi bila woga wowote, tena kwa ujasiri, huku akitishia kufunga mitandao ya kijamii iwapo Wakenya wataendelea kutumia visivyo.
Akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu jijini Eldoret wakati wa kongamano la kimataifa la kulinda data, Kabogo alisema kuwa serikali ina uwezo wa kuzima mitandao hiyo ili kuwazuia haswa vijana Gen Z kuitumia vibaya na kuwa inahitilafiana na usalama wa taifa. Tazama.
Waziri wa Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali William Kabogo ametahadharisha kuwa serikali inaweza kuzima mitandao ya kijamii endapo kutakuwa na tishio kwa usalama wa taifa. Akizungumza jijini Eldoret, Uasin Gishu County, wakati wa kongamano la kimataifa la kulinda data katika Eldoret Sports Club siku ya Jumanne tarehe 28 mwezi huu wa Januari, Kabogo alisema kwamba serikali ina uwezo wa kuzima mitandao ya kijamii ili kuwazuia Gen Z kuitumia vibaya.
It is a very serious problem. And I hope you guys and us can take it upon ourselves to have a discussion in our country about morals, about the do's and the do not do's, so that we have a good country. Au sio jameni? Eh? Mimi nitakuwa kipaumbele ya kujaribu kusaidia. And then tap into the energy and innovation of these young men and women. And I say Gen Z is my business.
Ameeleza kusikitishwa kwa serikali na mienendo ya vijana wanaotumia mitandao ya kijamii kusambaza picha za watu maarufu haswa viongozi wa kisiasa wakiwa kwenye majeneza mitandaoni, huku akilitaja kuwa tendo la dharau kwa viongozi. Kabogo ameonekana kuanza kazi yake rasmi baada ya kuapishwa kama waziri wa mawasiliano na teknolojia, sekta ambayo ilikuwa imeshikiliwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, akisema kwamba muda umewadia kwa taifa hili kuzungumzia athari za mitandao haswa miongoni mwa vijana wachanga. Aidha, hii imeibua cheche baina ya wazazi na vijana Gen Z ambao wameonekana kupinga vikali kufungwa kwa mitandao ya kijamii iwapo serikali itaafikia kufanya hivyo. Joseph, mkazi wa Kiambu, amesihi serikali kuwa kufunga mitandao si njia mbadala, badala yake waje na njia mwafaka, kwani ni mojawapo ya kusaidia wanaotumia kufanya kazi.
Kwa majina naitwa Joseph Lesela Lekemui. Okay, according to me, I think kufunga si issue. Wangekuwa na hizi limitation. Wakiona kitu ni mbaya au wenyewe wanaiblokia kwa hewa.
Wanapitisha zile zenye zinafaa kusaidia jamii na kuelimisha jamii. Yeah. So vijana pia ningewa advise, juu hii bado ni hustle kwa wengine, wasiharibie wengine kazi. Wajaribu tu kuangalia zile vitu at least zinaelimisha jamii na zina enlighten jamii. Maana hii ni kitu watu wanakulia sana, watu wengi wamejiajiri kupitia hapa. So ikifungwa, imagine mwenye hiyo ndio hustle yake. Maana sasa vijana wengi watakuwa kwa street, watakosa hadi peace, watakuwa insecure. So tunafaa tu tuangalie. Yeah.
Vilevile vijana wamepinga vikali wakisema imesaidia wengi haswa kwenye kazi za kidijitali.
Mi naitwa Peter, nasomea Petans, nafanya hospitality. Mi naweza sema isifungwe juu unaona kaa sisi maGen Z, hiyo ndo huwa tunatumia mostly kujiaddress, na kaa unaweza fanya online business nayo kaa digital marketing, alafu wengine bado wanatumia yani kujiexpress, yani vile unaweza find it hard kwenda kwa mmoja wako, unaona with social media unaweza na utasaidika.
Naam, mitandao ya kijamii imeibua ghasia huku waziri wa mawasiliano na teknolojia William Kabogo akiendelea kusihi vijana kutotumia vibaya, kwani inahitilafiana na usalama wa taifa na huenda serikali ikachukua hatua ya kufunga mitandao hiyo. Pius Kariuki, runinga ya Kings.
Hatimaye Rais William Ruto amewateua wanachama wa jopo litakaloendelesha ama litakaoendesha mchakato wa uteuzi wa mwenyekiti na makamishna wapya wa Tume ya Huru ya Uchaguzi ya Mipaka IEBC. Jopo hilo la watu 9 ambao wameapishwa na Jaji Mkuu Martha Koome kuanza kazi rasmi.
Na Martha Koome vilevile amehimiza jopo hilo kujiepusha na ushawishi wa nje ambao unaweza kudhoofisha lengo lake, haswa wakati wa uchaguzi wa mwaka 2027 nchi inapojiandaa.
Fidelis Mwirigi ana uketo wa taarifa hiyo.
Jaji Mkuu Martha Koome amesisitiza jukumu muhimu la uadilifu wa uchaguzi katika kulinda demokrasia ya Kenya. Akizungumza wakati wa kuapishwa kwa jopo la uteuzi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, Jaji Koome alihimiza jopo hilo kujiepusha na ushawishi wa nje ambao unawezesha kudhoofisha lengo lake, hasa wakati nchi inapojiandaa kwa uchaguzi wa mwaka wa 2027. Jaji Koome alieleza kuwa kuchelewa kwa miaka miwili katika kurejesha upya IEBC kulisababishwa na maslahi ya kisiasa yanayoshindana, hali ambayo alisema iliwanyima baadhi ya Wakenya haki yao ya uwakilishi. Akihutubia jopo jipya lililoapishwa, alilitaja jukumu lao kuwa kubwa na lenye umuhimu mkubwa kwa taifa. Jaji mkuu alitoa onyo akilitahadharisha jopo la uteuzi dhidi ya kushawishiwa na shinikizo la kisiasa au maslahi ya chama chochote ambayo yanaweza kuvuruga kazi yao. Koome pia alibainisha kanuni zinazohitajika kwa mchakato wa uchaguzi wenye uaminifu.
Commissioners you appoint must be individuals of untainted credibility, committed to independence, impartiality, and the principles enshrined in our Constitution.
Having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission Selection Panel.
Alilitaka jopo hilo kuwateua makamishna wenye uadilifu usioyumbishwa na kujitolea kwa hali ya juu kwa uhuru, haki na kanuni za kikatiba. Wanachama wa jopo lililoapishwa ni pamoja na Kiome Linda Gaki, Adams Oloo, James Evans Misati, Nicodemus Kipchirchir Bore, Koki Muli na Nelson Makanda. Jopo hilo lina siku 90 kuajiri makamishna wapya wa IEBC.
History has shown us that when elections are free, fair and transparent, our country flourishes. However, when they are mismanaged, the consequences are severe, threatening national unity, And public trust.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameielekeza Tume ya Huduma za Bunge kuhakikisha jopo hilo lina rasilimali zinazohitajika, ikiwa ni pamoja na bajeti, ili kuwezesha kazi yake. Jaji Mkuu Martha Koome ameitaka IEBC kuwa huru na kuepuka shinikizo la kisiasa kwa uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Runinga ya Kings, Fidelis Mwirigi.
Naam, shukrani sana Mwirigi kwa taarifa hiyo. Unywaji wa pombe umezidi kushamiri huku nchini na kutahadharisha maisha ya vijana ambao wamezidi kupoteza maisha yao, na hii imechangiwa na ukosaji wa ajira. Na vile vile kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kumechangia pakubwa, kwani ni yeye aliyekuwa akipigana na unywaji wa pombe haramu.
Na tukio la hivi punde ni katika kaunti ya Kiambu mtaa wa Ndeiya ambapo kizaazaa kimeshuhudiwa huku kina mama wakionekana kuwa na ghadhabu kwa wanaume na vijana wanaobugia pombe mchana na kusababisha wanaume kutotekeleza majukumu yao.
David Jenga anatuarifu.
Vita dhidi ya unywaji wa pombe haramu yazidi kufilisika nchini Kenya na vijana kuzidi kupoteza maisha yao. Hii imechangiwa na ukosaji wa ajira nchini. Ni baada ya miezi kadhaa ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kutimuliwa na aliyekuwa akipigana na unywaji wa pombe haramu. Mwaka wa 2022, baada ya chama cha UDA kupata uongozi, Rais William Ruto alimpatia Rigathi Gachagua kazi ya kupigana na unywaji wa pombe, ikiwemo Mlima Kenya ndio iliyokuwa imeathiriwa kwa kiwango cha juu, hasa vijana pamoja na waume walio na familia. Hivi sasa idadi ya wanaofariki yazidi kuongezeka kila mwaka kwa asilimia 13.5. Mwaka wa 2024 mwezi wa 11, akiwa kaunti ya Naivasha, Rigathi alikashifu serikali ya uongozi wa Ruto kusinzia dhidi ya pombe haramu kuongezeka, ikiwemo Mlima Kenya. Vilevile alisema Ruto ndiye chanzo cha unywaji pombe katika Mlima Kenya, kwa madai kwamba ndiye aliyemwagiza waziri wa usalama kufungua baa zote zilizofungwa.
Ndio PS wa Internal Security akaambiwa na rais kwenda fungua hizo makampuni, na makampuni zisipofunguliwa zikaambiwa sisipeleke hiyo pombe pahali ingine, silete hapa kwa Mlima Kenya. Na ndio mimi nikakuwa na shida sana na rais, na nikamwambia tukiwa Nyandarua, nikamwambia unakosea watu wa Kenya, hawa watoto wetu kufungulia hao pombe iwaue ni makosa. Hiyo pombe ilifunguliwa hizo companies mpaka wa leo haiuzwi Rift Valley, haiuzwi anywhere else. Pombe ile yote sumu inaletwa katika mlima.
Hii imesababisha mgomo wa mama kijiji cha Ndeiya kaunti ya Kiambu umeshuhudiwa kizaazaa katika mtaa wa biashara ya Ng'ambo, kwa mama aliojawa na ghadhabu kujitokeza na kuwafurusha wanaume na vijana waliokuwa wakibugia pombe mchana na kuhimiza baa zote ziweze kufungwa, visa vya unywaji vikiendelea kuongezeka na kuwafanya wanaume kutotekeleza majukumu yao kutokana na uraibu wa pombe. Pombe haramu imekuwa tatizo kwa vijana wasio na kazi na kuwafanya kujiingiza vikundi visivyo nzuri na wengine kuwaacha familia zao, huku ikichangia idadi ya upungufu wa watoto kwa ajili ya kupata nguvu za kiume. Unywaji pombe haramu unazidi kuongezeka nchini Kenya, huku vijana wengi wakipoteza maisha yao. Swali likisalia kuwa kwamba kama naibu Kithure Kindiki ataendelea kupigana na unywaji pombe haramu au la. Nikiripotia runinga ya Kings, jina langu naitwa David Ndongo.
Kuna njama ya kunyima Gen Z vitambulisho wasipige kura mwaka 2027. Haya si maneno yangu bali ya kiongozi wa NARC Kenya Bi Martha Karua ambaye amekashifu serikali kwa kuendeleza njama hii.
Bi Karua alidai kuwa serikali ya Rais William Ruto inaogopa vijana wa Gen Z na kulalamika kuwa vijana wanalazimishwa kulipa ada ya 1,000 kupata vitambulisho vya kitaifa, pesa ambazo hawana kutokana na ukosefu wa ajira.
Christine Nyokabi ana kina cha taarifa.
Kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua amekashifu serikali kwa kuendeleza njama ya kunyima vijana nafasi ya kupata vitambulisho vya kitaifa kwa lengo la kuwazuia kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Bi Karua alilalamika kuwa vijana wanalazimishwa kulipa ada ya shilingi 1,000 kupata vitambulisho vya kitaifa, pesa ambazo hawana kwa sababu ya ukosefu wa ajira. Akiongea siku ya Jumamosi mnamo tarehe 25 katika kijiji cha Kimunye, eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, alipotembelewa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Kiongozi huyo wa NARC Kenya alipendekeza kuwa ada hilo la shilingi 1,000 kwa vijana wanaotaka vitambulisho liondolewe. Bi Karua, ambaye ni waziri wa zamani wa haki na masuala ya kitaifa, alimtaka Rais Ruto kujitayarisha kwa ushindani mkali katika uchaguzi mkuu ujao. Pia Bi Karua alimshutumu rais kwa kutoheshimu katiba ambayo aliapa kuilinda.
Huku miaka iliyobaki ikiwa miwili, Martha Karua amesisitiza kuwa vijana wapewe vitambulisho bila malipo. Runinga ya Kings, Wambui Nyokabi.
Tukipata mapumziko tutarudi na mengi zaidi.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills to ensure you become experts in technical courses such as cosmetology, interior and event deco, fashion and design industry. We ensure you have the latest digital skills in the IT industry. We produce competent journalists and media personnel ready for the job market. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Visit us at Kiambu Petans Plaza and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
Na mtazamaji, shukrani kwa kuzidi kuungana nasi. Tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba
aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameridhiana na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua licha ya kuwa na uhasama mwaka wa 2022. Vilevile, rais mstaafu ameonekana kuunga aliyekuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i ambaye amejitokeza kuwa mpinzani wa Rais William Ruto.
Na makundi haya mbalimbali ya kisiasa akiwemo Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa ambao wameunda chama cha DAP-K yameanza kujitokeza kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027, huku vigogo hao wakiwa na lengo kuu la kuhakikisha Rais Ruto anahudumu kwa muhula mmoja tu.
Ruth Kamau anaarifu.
Kwa sasa makundi mbalimbali ya kisiasa yameanza kujitokeza kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027, huku vigogo wakilenga kuhakikisha kuwa Rais Ruto anajipata pabaya kihistoria kwa kuhudumu muhula mmoja pekee. Mnamo Jumamosi tarehe 25, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alirithiana na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua licha ya kuwa walikuwa na uhasama mkali katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i amejitokeza kuwa mpinzani mkuu wa Rais Ruto kwenye uchaguzi ujao, huku akiungwa mkono na baadhi ya viongozi wa jamii ya Abagusii. Pia kuna fununu kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta yupo nyuma ya Dr. Matiang'i baada ya katibu wa Jubilee Jeremiah Kioni kusema chama hicho kinaunga azma yake. Rais Ruto haonekani kupumua, ambapo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka naye amekuwa akimkashifu usiku na mchana kuhusu uongozi wa taifa. Bwana Musyoka ambaye tayari ana eneo la Ukambani nyuma, analenga kuwa debeni mwaka wa 2027 baada ya kulemewa kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2007. Aidha, makundi ya Gen Z ambayo yamekuwa yakishiriki vita vikali dhidi ya Rais Ruto mitandaoni pia yanadaiwa kuweka mikakati ya kumuunga mkono ili kuingia Ikulu. Hatua ya Bi Karua na Bwana Gachagua kurithiana inaonekana kama mbinu ya kuhakikisha kuwa Rais Ruto anapoteza kura za Mlima Kenya ambazo zilichangia asilimia 47 za kura zote alizopata mwaka wa 2022.
Mageuzi ya kisiasa yanaendelea kushika kasi nchini huku wanasiasa wakionekana kuungana kwa lengo la kumtuma Rais William Ruto nyumbani mnamo mwaka wa 2027. Runinga ya Kings, Ruth Kamau.
Kwingineko ni kwamba walikuja wakaahidi. Swali ni je, ahadi zimetimizwa? Rais William Ruto ameendelea kutoa ahadi kwa Wakenya na ambao wameonekana kudhoofika na hivyo kumpa jina Zakayo na vilevile jina Kasongo, ishara ya kuonyesha kumdhihaki.
Ni wazi kuwa sasa Rais Ruto amekabiliwa na shinikizo la kutekeleza ahadi zake alizowaahidi Wakenya wakati wa kampeni. Wakenya wakilaani vitendo vya utekaji nyara. Swali ni je, swali likisalia iwapo serikali inahusika.
Naam, Jane Githii ana maelezo zaidi.
William Ruto alitangazwa kuwa rais wa Kenya tarehe 13 Septemba mwaka wa 2022 na mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 9 Agosti mwaka huo. Mwaka mmoja baada ya Rais William Ruto kuchaguliwa, aliagiza kila Mkenya kulipa ushuru, ambapo ilikuwa ni hatua iliyoweza kuonekana kama mzigo kwa baadhi ya wananchi. Hivyo basi Wakenya walikerwa na maamuzi ya serikali na wakampa jina Zakayo kama njia ya kumdhihaki. Hiyo ilikuwa njia moja ya Wakenya kuonyesha hawana amani na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza.
And that is why I don't mind. People call me names. But you see, when you are doing the right thing, your conscience is clear that you are doing the right thing. And I will do the right thing for our country, irrespective of what names people call me, including Zakayo.
Mnamo Mei tarehe 9 mwaka wa 2024, Rais William Ruto aliwasilisha mswada wa kifedha bungeni. Baadaye, sehemu ya vijana hasa Gen Z waliandamana wakionyesha hawakukubaliana na sera za serikali, hasa kuhusu masuala ya kazi na uchumi. Ni wazi kwamba Rais Ruto alikabiliwa na shinikizo la kutekeleza ahadi zake alizoweka wakati wa kampeni. Hatimaye, Rais alikataa kutia saini mswada wa kifedha akieleza kuwa alisikiliza sauti ya vijana hao. Ripoti za kesi za utekaji nyara ziliripotiwa Disemba tarehe 27 mwaka wa 2024. Hii yote ni siku chache baada ya maandamano. Swali likiibuka, je, ni serikali inahusika katika vitendo vya utekaji nyara ama ni vikundi vya kihalifu vimejiunga?
Imekuwa miaka 3 baada ya Rais William Ruto kuingia katika uongozi akiwa kama rais wa tano katika Jamhuri ya Kenya. Wakenya walikuwa na matarajio mengi kwake. Swali ni je, Rais William Ruto ataweza kuwakamilisha aliyoahidi? Runinga ya Kings, jina langu ni Jane Githii.
Wizara ya Ulinzi imetangaza nia yake ya kukomesha ruzuku ya muda mrefu ya chakula cha mchana Jeshi la Ulinzi la Kenya KDF.
Na serikali ya Kenya imesema kuanzia tarehe 1 hatua hii inalenga kubadili mfumo kadri unavyokula. Uamuzi huo ukidaiwa kuzuia machafuko makubwa miongoni mwa wanajeshi. Frida Kahiga ana maelezo zaidi.
Serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Ulinzi imetangaza nia yake kukomesha ruzuku ya muda mrefu ya chakula cha mchana kwa wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Kenya KDF kuanzia Julai tarehe 1. Hatua hii inalenga kubadili mfumo wa kulipa kadri unavyokula, ikitaja uzembe wa mfumo wa sasa wa ruzuku. Uamuzi huo unadaiwa kuzua machafuko makubwa miongoni mwa wanajeshi na hali kama hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Uamuzi huu unalenga kubadilisha mfumo wa sasa na mtindo wa kulipa, mabadiliko ambayo yameripotiwa kuibua wimbi la wasiwasi na ukosoaji ndani wa safu ya jeshi. Ruzuku ya sasa ya chakula cha mchana inayofadhiliwa na hazina ya kitaifa imekuwa ikitumika ili kuhakikisha kuwa wanachama wote wa huduma wanapata vyakula kamili bila kujali vituo vyao vya kazi au hali ya kifedha.
Serikali ya Kenya imeamua kusitisha mpango wa kutoa ruzuku wa chakula cha mchana kwa Jeshi la Ulinzi. Kings TV, Frida Kahiga.
Tupate kopo la maji, tutarejea na mengi zaidi.
Na vile vile mtazamaji, kumbuka kwamba bado tuna mahojiano na wageni wetu ambao watakuwa wakikuja muda usiokuwa mrefu. Kukukumbusha tu kwamba tunazidi kuongelea mambo ya mitandao ya kijamii. Iwapo una swali, zungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Kings TV, YouTube, Kings Fraternity.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills in courses such as hotel and catering, making you an expert in 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, where we train with modern vehicles. We offer training in electrical installation and plumbing.
As well as CCTV camera installation. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Enroll with us today on our Facebook page or visit us at Kiambu, Petans Plaza and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
Naam, sasa tukiangazia taarifa kutoka ugaibuni ni kwamba wananchi kutoka jijini Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wameandamana na kuchoma moto balozi mataifa ya Ufaransa, Ubelgiji na Rwanda.
Maandamano haya yametajwa kuchangiwa na mapigano mazito yanayoendelea kati ya kundi ya KAM23 na vikosi vya jeshi kutoka Kongo na ambayo yamesababisha vifo 25 huku wengine 375 wakipata majeruhi mji wa Goma.
Baadhi ya wananchi wameandamana jijini Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na kuchoma moto balozi za mataifa ya Ufaransa, Ubelgiji na Rwanda. Balozi nyingine zilizolengwa na waandamanaji hao ni balozi ya Uganda na Kenya. Waandamanaji walisambaa katika mitaa mbalimbali wakipambana na polisi huku wengine wakichoma magurudumu barabarani. Maandamano hayo yanatajwa kuchangiwa na mapigano mazito yanayoendelea kati ya kundi la M23 na kivikosi. Maandamano hayo yanatajwa kuchangiwa na mapigano mazito yanayoendelea kati ya kundi la M23 na vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ambayo yamesababisha vifo vya watu 25 huku wengine 375 wakijeruhiwa katika mji wa Goma. Kundi hilo la M23 kuvamia mji wa Goma ni pigo kwa serikali ya Rais Felix Tshisekedi, kwani mji wa Goma ni kitovu cha biashara katika miji iliyopo mashariki mwa DRC. Vilevile, mapigano hayo yamesababisha mauaji na ukiukaji wa haki za kibinadamu ikiwemo ubakaji wa raia na vurugu kwenye balozi 6 nchini humo. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais William Ruto ametoa wito wa dharura wa kusitishwa kwa mapigano hayo.
Waandamanaji mjini Goma wameibua maswali mengi bila majibu, huku wakihimizwa kuweka amani. Runinga ya Kings, jina langu ni Mbogo Felix.
Na Rais wa Marekani Donald Trump amepitisha msururu wa maagizo ya kiutendaji kuwakabili wahamiaji wasio na vibali nchini Marekani.
Hata hivyo, raia wa hawa wasio wa Marekani wanaweza kutafuta kinga dhidi ya kuondolewa kupitia hifadhi ili kuzuia kutimuliwa. Tazama. Rais Donald Trump amepitisha msururu wa maagizo ya kiutendaji yanayolenga kuwakabili wahamiaji wasio na vibali nchini Marekani. Tangu alipoingia madarakani mwezi Januari 20, Rais Trump amechukua hatua za kubadilisha mfumo wa uhamiaji, akilenga hasa jinsi wahamiaji wanavyoshughulikiwa na kurejeshwa kwa zaidi ya hatua 20. Sehemu kuu ya sera ya uhamiaji ya Rais Trump ni kuondolewa kwa wahamiaji haramu kwa msisitizo wa kuwatimua watu wengi kwa wakati mmoja. Kufikia Novemba 24 mwaka wa 2024, kuna raia takribani milioni 1.4 ambao si wa Marekani kwenye orodha ya uhamiaji wa forodha ICE. Hasa Kenya ina raia 1,282 wasio na hati ya kisheria nchini Marekani kama sehemu ya kundi pana lenye maagizo ya mwisho ya kuondolewa. Hata hivyo, raia wa Marekani wanaweza kutafuta kinga dhidi ya kuondolewa kupitia hifadhi, kuzuia kutimuliwa au ulinzi chini ya mikataba dhidi ya mateso. Ikiwa watapewa mojawapo ya kinga hizi, ICE haiwezi kuendelea na mpango wa kuwafukuza. Marekani inatoa ombi kwa serikali hizi kuchukua hatua za kuthibitisha uraia wa watu wanaoshukiwa kuwa raia wao. Ikiwa watapewa mojawapo ya kinga hizi, ICE Haiwezi kuendelea na mpango wa kuwafukuza. Marekani inatoa ombi kwa serikali hizi kuchukua hatua za kuthibitisha uraia wa watu wanaoshukiwa kuwa raia wao, ikiwa ni pamoja na kufanya mahojiano, kutoa hati za kusafiria na kukubali kurejeshwa kwa raia wao kwa njia ya safari ya ndege zilizopangwa. Wakati huo huo, Wakenya walioko Marekani wameeleza wasiwasi kuwa kurejeshwa nyumbani kunaweza kuathiri kiasi cha fedha zinazotumwa nyumbani. Kulingana na idara ya uhamiaji na utekelezaji wa forodha ICE imesema Wakenya ama Kenya ni miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki zenye idadi kubwa ya wahamiaji wasiokuwa na vibali nchini Marekani. Je, hatua ya Rais Trump itawaathiri Wakenya? Runinga ya Kings, Mary Kimani.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kutoka ugaibuni, kama tulivyokuwa tumekuahidi ya kwamba tuna wageni katika maeneo haya ya Petans Institute of Business Studies, na hii leo tulikuwa tunaongelea masuala kuhusiana na mitandao ya kijamii. Kwenye studio zetu hapa katika PIBS tunaye mwanarika Gen Z kwa jina la Morris Mwangi, na vile vile kuna mtaalamu wa masuala ya mitandao ya kijamii Madam Akava. Karibuni sana.
Asante.
Bila kupoteza wakati, nataka tuanze moja kwa moja kwa yule ambaye mtu ambaye hafahamu mitandao ya kijamii ni nini. Madam Akava, unaweza kumwambia mitandao ya kijamii ni nini?
Naweza ongea Kiingereza?
Okay.
Au naweza mix yote?
Unaweza changanya tunavyosikia.
Social media si kitu kibaya. Yes, but unapata most of the Gen Z, they use it badly. But even if they use it badly, that does not mean that inafaa ifungwe ama iwekwe kando, kwa sababu hiyo ndio place yenye tunapata a lot of news and a lot of information. And a long time ago ungekuja kuona most of the information wazazi ndio walikuwa wanapatiana sana. You see, most of the parents walikuwa wanapatiana sana, but right now the Gen Z have taken over. And when they have taken over, it is now our time to relax. You get it? Na kama tuna relax, hatutaenda kwa street, hatutaenda kufanya kitu yoyote. So these Gen Z are so much energetic. So they are fighting for what it has been there, but sisi hatukuwa tunaifanya. So because hawezi spread the news anywhere, the social media inaenda sana. And again, social media, the reason why Gen Z wanaitumia sana, there are no jobs. Hakuna kazi hata kidogo. Unapata mtu amesoma lakini hakuna kazi. So huyu mtu akitumia hiyo social media, na nitapatiana example kama TikTok or maybe Instagram, you'll find most of the Gen Z, they earn from there. You see, huyu mtu anajua hapo ndiye anapata chakula, hapo ndiye atalipa nyumba, hapo ndiye atafanya 1 2 3. Kwa sababu hata akisoma mpaka apate hiyo degree, aende atama, hakuna kazi atapata. So why does he or she go to social media aitumie, then at least apate chenye anakula? So wakiifunga, then kutakuwa na a lot of criminals. Yes, kwa sababu hawa ni watu wanataka pesa ya haraka. Unaona, si kama ati sisi tungengojea twende polepole. Wanataka pesa haraka, wanataka kuvaa vizuri, wanataka kuwa na simu. Sasa unapata hata mtu ako na 22 years ako na iPhone, ako na gari, mtu wa 40 years bado anang'ang'ana. So nashangaa huyu alipata hiyo siku gani? It is because of the Gen Z wanataka hiyo pesa haraka. So ikifungwa, a lot of criminals, a lot of hizo gays hata zitaongezeka, hizo lesbianism, you see, kupata those unwanted pregnancies zitakuwa mingi sana. So huyu mtu akiwa kwa social media, time yake mingi itakuwa hapo because atakuwa anajua there is something that is getting.
Inaonekana kwamba mambo ya social media au mitandao ya kijamii inaangukia sana Gen Z. Sasa wewe kama Gen Z utajitetea vipi? Manake inaonekana nyinyi ndio mnafanya waziri wa mawasiliano atake kufunga hii mitandao ya kijamii. Jitetee sasa.
Thank you so much for the opportunity. You see, social media, for example, because mi ni Gen Z, social media ni platform yetu ya kujiexpress. With the current situation in our country, for example, last year tulijaribu kujitokeza, uliona kulikuwa na maandamano, we were expressing our views to the government, but unapata hata kama we did all those demonstration, at the end of the day Gen Z hawakupata their goal.
So the best way Gen Zs waliona kupata their goals is through social media, and utapata ya kwamba maybe they are not expressing it in a good way with those memes, but according to us it's a good way because that is the only way to keep our government on toes.
Of criticizing.
For example, in our country hatuna mtu wa kututetea, we don't have the opposition, and because we don't have the opposition, Gen Z is the only opposition of this government. And because Gen Z is the only opposition of this government, we are using social media wisely. For example, utapata if we write good things on social media, the government cannot hear us. But if we use bad things on social media, that is the platform yenye government ina for example, the memes zenye zimekuwa zikiendelea in our country, that is what is attracting our government. Even if the government is abducting people, that is what is making the government to be on toes, kujua kwamba bado Gen Zs hawajalala. So the Gen Zs are the one that are keeping the government on toes on the social media.
Madam Makavo, umesema kwamba vijana wanapotumia wanatumia kwa njia mbaya, kwa njia nzuri. Unaposema anatumia kwa njia mbaya ni kwa njia gani? Na kwa njia nzuri ni kwa njia gani?
Now kuna kitu inaitwa ku exaggerate. They are exaggerating things. Exaggerating ni kama unaweza pata maybe, okay, huo tunasema we need to respect our leaders hata kama ni wabaya. So unaweza pata maybe wanaweza weka picha ya kiongozi ako kwa jeneza, unaona? So unaona kitu kama hiyo ni mbaya, huyu mtu unamtakia akufe. Yes, you're supposed to keep us on toes, but now ukiweka kitu kama hiyo, it is not good. Sasa so wakiacha mambo kama hayo, yes, they're supposed to push the government, but hiyo kuweka picha hapo, it is not right. Hiyo ndio tunasema si mzuri.
Sasa hiyo ni kwa njia mbaya. Kwa njia nzuri ni namna gani anatumia?
Yes. Kwa njia nzuri tu vile nimesema, most of us saizi vile unajua sisi tukiingia kwa social media we just peruse, unaona, tunaangalia what is there, nini imefanyika, but commenting na maybe kupost kitu we cannot. But now hawa ndio sasa ni kama wana rule the country, of which it is okay, they are ruling the country. Hawa any information, let me tell you, utapata mtu hata maybe hajasoma sana, lakini ako na a very good information about the government. So sometimes unashangaa hii imetokea wapi? Hata hii swali ile umeniuliza like ati wanataka kufunga, sikuanga najua. Yes, nilifanyia research ndio nilijua jana. Juzi kumekuwa na huyu rais wa US mwenye amewekwa kwa mamlaka, Trump, alisema hizi health systems zinatolewa kabisa kwa Afrika.
Donald Trump.
Unaona? So sisi tulikuwa na hiyo tu information, but jana usiku nikapata information kutoka kwa agency that zimetena rudishwa.
Rudishwa.
Unaona? Na ninajua kuna mtu ajui kama imerudishwa. So unaona Gen Z, they are getting information so fast kabisa kabisa than us.
Yeah.
So that is why nasema hao wanajaribu kuspread the information haraka sana kutuliko. And that one is okay. Yeah.
Na kuna hii Morris, ya kwamba mitandao ya kijamii unapozingatia ni nini unafaa kufanya ili kuhakikisha uko salama. Maanake mitandao ya kijamii imefanya kuna wengine wanaabductiwa. Hivyo unapotumia hii mitandao ni nini unafaa kuhakikisha kwamba uko salama?
I think according to the generation yenye tunaishi sahii, si kama maGen Z tukijiexpress hapo kwa social media kuna vitu like abductions. So sahii Gen Zs wamefika, you know the reason why Gen Zs are doing this, it is because people are tired in this country. People are tired with the government. So the only way ya kufanya hii mambo yote, for example, ni venye wanaweka kwa jeneza. Hii, by the way, they are doing that because they are tired. So the only way that right now we can do, we can use wisdom to express our things on social media, because if we express ourselves, wanatu abduct. So the only way is to just use wisdom in purposes like this, because unapata ya kwamba tukiweka kwa jeneza, the next thing they don't hear us, wanatu abduct, sorry. So we have the responsibility pia kama Gen Z, we use social media in a wise way. But let me tell you something, the way government wanasema watafunga social media, they cannot, because hadi wao wakifunga social media it will also affect them, so they cannot. Yeah.
Madam Akaba, wewe ni mzazi, tunapomalizia, waziri wa mawasiliano William Kabogo alikuwa anasema wazazi pia mmefeli kwa njia moja. Alikuwa anatumia mfano kama Nairobi unaishi 2 bedroom, wewe uko na bedroom yako, watoto wako na bedroom yao.
Watoto wanapokuwa katika chumba kile haujui ni nini wanachofanya. Na unajua sasa hivi mfumo wa CBC unaruhusu watoto hawa kuwa na simu. Kwa hivyo ati wanafanya assignment zao za shule, lakini kumbe wanaona vitu zingine. Alitumia mfano picha za ngono. Watoto wanapoona zile vitu wanataka kufanya practical. Kwa hivyo anasema pia wazazi mmefeli kwa njia moja. Kuhusiana na hilo utasema vipi?
Hata yeye pia mwenyewe ni mzazi. So tuko na different age. Kuna wale sijui tutawaita aje au wadogo sana, si Gen Z wanaitwa aje?
Alpha.
Alpha. Then kuna the Gen Z, then kuna millennial, si ndio? So utapata hawa alpha, yes, utapata hawa alpha hata kama wako na simu mingi sana, they are tutaitaje, parental guidance. Yes, hata mtoto wangu ako na simu, lakini kuna ile mambo haezi ona, kuna ile haezi fanya. Unaona? Yes, unaicontrol vizuri sana. Hata kama atakuwa nayo umwache, utaicontrol vizuri sana. Kuna mambo haezi fanya. So hiyo simu hata akiwa nayo, utapata mingi ni kuwatch hizi cartoons ama kucheza game. But sasa huyu mtoto akifika 18 years, ni limited sana kucontrol vitu zingine, limited kabisa kabisa, kwa sababu yes utamcontrol, lakini once umempatia simu, ameenda aka nini, akaregister na jina yake na ako na ID, kuna vitu zingine huwezi control. Alafu ikifika mambo ya tuseme kama hiyo ngono, siku hizi tunaongea na watoto wetu, we tell them, when you do this and this ni mbaya, ukifanya hivi na hivi ni mbaya. Siku hizi kama kitambo mzazi alikuwa anasema usifanye, usikuwe na huyu na huyu, usifanye hivi. No, no, no. Unamwambia so that akiona kitu kama hiyo kwa social media atajua 1 2 3. Na yes, social media sometimes inafanya brain saa ingine inachemka, kwa sababu akiona hii kitu atataka kuipractice. Unaona, hata kama atataka kupractice, wewe mzazi unaongea na yeye kila siku, because usipomwambia saizi society itamfunza. Hiyo ni lazima. Sasa hata kama kwa nyumba tunasema ati oh, anaweza kuwa kwa hiyo nyumba, kwa hiyo chumba chake, sijui anafanya mambo zake. Yes, atafanya mambo zake, lakini after that kuna kitu unamwambia every now and then. Akitoka asubuhi, kuna kitu unamwambia, kwa sababu tukiassume tunanyamaza, atakuja huku nje ataona na atajifunza. Si social media peke yake, hata the society inawafunza. Alafu najua hiyo miaka wanatakana kujaribu na kujifunza. Hii tulisema ni mbaya, let me try. Hii tulisema iko hivi, wacha nijaribu nione the consequences. So they always want to try. So tutasema ndio hatujafail vibaya, lakini vile tunaenda, you cannot control 100%. Yes, huwezi control 100% kabisa kabisa social media. Hata ufanye nini, hata waseme sijui wataifunga. In fact hata wakifunga ndio itakuwa worse, itakuwa very very worse, because hao watu watakuja hata na another app, watakama na another app, huwezi washinda kimawazo ama kiakili. So mimi naweza sema hata kama tutakuwa tunawaongelesha, lakini hatutawahi kuwa na hao watu 100%.
Kwa hivyo ni jukumu la wazazi kuongelesha watoto wao.
Yes, kila wakati, kila wakati. Kama asubuhi ukitoka kwa nyumba, unajua mzazi wako lazima akwambie na ujue nje iko hivi na hivi, eh? Usifanye 1 2 3. Kesho the same thing. Hiyo kuongeleshwa inasaidia kwa sababu ina stick. Lakini tukinyamaza, the society will teach the child.
Haya. Tunaambiwa kwamba muda wetu umetupeleka, lakini namuona Festus mwenyewe anasema hii itakuwa ni maendeleo ama ni kurudisha nchi nyuma. Watakapofunga zile mitandao itakuwa ni kuendelesha maendeleo ya nchi au ni kurudisha nyuma?
Kurudisha nyuma kabisa kabisa, kwa sababu ukiangalia tuko kama na utaitaje international countries, eh? Hao wako mbele zaidi kwa sababu ya nini? Ya teknolojia, isn't it? TikTok juzi ilifungwa Amerika, si ndio? Sasa hizi si imerudishwa? Wamerudisha. Sasa hizi hapa wakisema tu wanafunga nini mtandao ama wanafunga social media, itaharibu kabisa, hata hao wenyewe itawaharibia, kwa sababu kuna information hawatakuwa wanaweza kuzipeleka, na hata wasema ati sijui ukifika hii a certain age ndio utaeka, itakuwa ngumu. So ni wazazi kutilia maanani kuonyesha watoto.
Haya, tunapelekwa na muda. Kwa dakika tu moja, ungependa kuambia vijana vipi?
Let me first start by saying, hiyo dakika moja umenipea, our parents have not failed to guide the Gen Zs because hadi nimesikia wazazi wengi wanasema ya kwamba Gen Zs ndio saviors wa hii country. So parents hawaja fail. What Gen Zs are doing, they are just expressing even what the parents are feeling outside there. So mimi ningeambia Gen Zs hapo nje, Gen Zs waendelee kabisa kama venye our former president alisema juzi, Gen Zs wasi give up, waendelee kupigania rights za nchi yao because sahii parents hawana nguvu yenye tuko nayo sahii Gen Zs. So sahii wenye tu wanaweza peleka mahali country ni hao watu wanaitwa Gen Zs pekee. Yeah.
Asante. Nikimalizia na Mona Derrick anasema zima, kwani iko nini? Zima mkitaka hata wazime nchi. Haya basi, mtazamaji, hapo ndipo tunakamilisha mahojiano yetu siku ya leo. Tumekuwa naye mtaalamu wa mitandao ya mtaalamu katika masuala ya mitandao ya kijamii Madam Akava, na vile vile mmoja wa vijana Gen Z kwa jina Morris Mwangi. Asanteni sana kwa kuja. Hapo ndipo tunatamatisha mahojiano yetu siku ya leo mtazamaji, lakini kukukumbusha tu kwamba hii leo tumekita kambi katika shule au chuo cha Petans Institute of Business Studies, na iwapo una mtoto pale ungetaka ajiunge na shule hii, basi watembelee katika tovuti zao katika mitandao ya kijamii, na usitake mwanao akae nyumbani. Iwapo wewe mzazi ulichoka na shule, basi mpe mwanao nafasi ili aje shule kutimiza ndoto zake. Kwa sasa anaarifiwa kwamba ni kurejeshe kwake mwanahabari mwenzangu Mary Kimani ili aweze kutupa taarifa za spoti. Mary, usukani wako.
Naam, shukrani sana Pius kwa mahojiano hayo pamoja na wageni wetu pia upande huo mwingine. Haya basi, mtazamaji, tupate taarifa za spoti na mwanahabari wetu gwiji katika sekta hiyo ya michezo, Alex Wambua.
Rais wa shirikisho la riadha Kenya, Jackson Tuwei, ameonya makocha, walimu na wazazi dhidi ya kusaidia wanariadha wa humu nchini kudanganya miaka.
It's already been given to us by World Athletics to verify exactly which are the actual ages for these athletes, going back to maybe about 8 years earlier on, affecting some of the top athletes that we have currently. We have embarked on that, and the federation, through the president of Athletics Kenya, has given us the mandate to do proper investigation and come up with a report by 15 of this month.
Bingwa wa mara nne wa mbio za London Marathon mwaka wa 2015, 2016, 2008, 2009 Eliud Kipchoge ameingia makala ya 45 yatakayofanyika Aprili jijini London. Manchester City walitoka nyuma na kuifunga Club Brugge na kujipenyeza kwenye nafasi ya mtoano huku Aston Villa na Arsenal wakijiunga na Liverpool ambao walikuwa wamejikatia tiketi ya kutinga hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa kwa muda mrefu. Manchester United wamefuzu kwa hatua ya 16 bora ya ligi ya Europa baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya FCSB kwenye uwanja wa Taifa mjini Bucharest.
Coming now and a chance at the back post, and this time it's in. It's Amat arriving in the box. Maida was in there too.
Betis wamemsajili winga wa Manchester United Antony kwa mkopo wa milioni 22 kwa muda uliosalia wa msimu. Nikiripotia Kings TV, Alex Wambua.
Haya basi, mtazamaji, mwisho wa taarifa zetu. Mary, umesikia kwamba mahojiano yetu yamekuwa sambamba kuzungumzia kuhusiana na mitandao ya kijamii. Kama ulivyosikia mtaalamu wetu Madam Akava jinsi amezungumza kwamba vijana wajihusishe na mitandao ya kijamii ipasavyo. Na ndio mwisho wa taarifa zetu mtazamaji. Shukrani kwa kuungana pamoja nasi tangia tulipoanza.
Jina langu ni Mary Kimani.
Na kabla sijaondoka, nikuache na msemo ambao unasema kwamba ikiwa umepotea kuwa makini, usije muomba njia aliyepotea. Jina langu ni Pius Karibu. Kwaheri.